Eh?
Sauti yake inaakisi.
Yes.
Inaakisi.
Yale yaliyomo moyoni.
Ndio.
Moyo uko mweupe, hajaingia 2025 akiwa na mizigo.
Sauti yake inaakisi kabisa. Kabisa kabisa.
Mizigo
Yuko mweupe kabisa.
mizigo ameiacha.
Kabisa.
Tuweze kwenye magazeti bwana.
Majira wameandika habari ya ukubwa kabisa ikitokea ukurasa wa 4, ACT yatua mahakamani na kufungua mashauri 51.
Ndio.
Sawa eh? Lakini asilimia 99.9 ya vijiji vyote nchini vyafikiwa na umeme. Imeandikwa hivyo kwenye gazeti la Majira, 99.9 vijiji vyote,
Asilimia 99.9 imebaki asilimia ngapi?
sio asilimia, yani yes,
Pointi. Zimebaki pointi kadhaa ili kuweza kutimia 100%.
asilimia 100.
Sawa sawa.
Bwana, mapato yatokanayo na utalii yathibitisha umahiri wa Samia, habari iko ukurasa wa 4. Lakini Mwinyi, kuna ongezeko la wawekezaji Zanzibar, imeandikwa hivyo kwenye gazeti hili la Majira. Na kuna habari nyingine hapa, mwenyekiti Rais Samia anavyozidi kusogeza karibu watoto wa kike na kasi ukuaji teknolojia, ni gazeti la Majira wameandika habari hizo. Gazeti la Jamhuri tuko nalo pia hapa, wameandika hujuma ya kutisha. Sawa eh? Hujuma ya kutisha.
Ya kutisha.
Sasa kutaka kufahamu ni hujuma ya nini, mwenyekiti, chukua gazeti la Jamhuri. Na unakumbuka Jamhuri wana kauli mbiu yao ya wanaanzia wanapoishia wengine.
Wanaanza walipoishia wengine.
Naam. Sasa nakwambia hujuma ya kutisha, kutaka kufahamu nini, chukua nakala ya gazeti la Jamhuri. Bwana, IPTL bado kwa fukuta, nakumbuka vizuri eh? Sakata la IPTL na wanasema bado kwa fukuta, lakini dawa ya kuongeza
Si ni gazeti limeandika vita tu kaka.
dawa ya kuongeza makalio matiti yatajwa hatari. Habari iko kurasa wa 5 gazeti la Jamhuri.
We.
Nakwambia wameandika hapa.
Zimetajwa kwamba ni hatari.
Hivi wanaongeza ili iweje? Mimi sielewi, unajua.
Unajitengeneza upya. Utaki tumbo
Ili iweje?
ili uwe na mwili mzuri
Jinsi ulivyo hauna mwili mzuri.
jinsi ulivyo. Kwanza jinsi ulivyo ni matokeo ya aina ya maisha ambayo unaishi. Hiyo ni jambo ambalo huwa kama tunalipinga hivi. Yaani jinsi ulivyo, kama una kitambi. Sababu nakumbuka kuna age ambayo tulikuwa tunakuwa vitambi vilikuwa hamna.
Yeah, of course kabisa.
Tulikuwa sasa hivi mashaka zote vitambi vipo juu na chini.
Alafu sasa hivi miaka ile ya nyuma mwenyekiti, mwenye kitambi alikuwa anafahamika zaidi ni mtu mwenye pesa, lakini pia wa kiume.
Sasa ile ni mtu mwenye pesa. Mwanaume ndo ana kitambi.
Ana kitambi. Sasa siku hizi vitambi wote tuko navyo.
Tena nakwambia mwanamke ana dabo.
Kabisa.
Kwa sababu ana ile tumbo la uzazi, afu ana kitambi sasa cha matokeo ya maisha.
Kinakuja kuna wakati kwa kuna mtu mmoja namuona, kila nikimuona hivi mama hajajifungua. Kumbe kitambi.
Kwa hiyo sasa tumesahau kwamba tuna matokeo ya maisha ambayo tunayaishi. Au tumeyasahau.
Kabisa.
Kuna kwenye kutafuta ile shortcut ya kwamba sasa nitoe tumbo niongeze hapa kidogo, yani
Badili kamuonekano hivi.
ubadilika muonekano, kiuno kiwe chembamba, hapa kidogo kuwe kama wale wakichorwa kwenye magazeti ya Sun, unakumbuka?
Ndio nakumbuka vizuri sana. Nakumbuka vizuri sana.
Umbo namba 8 naitafuta. Kwa hiyo ni kutafuta umbo namba 8. Ila kuna madhara kwa mujibu wa wataalam sasa.
Ngoja tuone. Bwana, gazeti la Mwananchi, ACT ya ikomalia TAMISEMI, kesi 51 zafunguliwa, lakini Makonda Gambo kimewaka Arusha. Unajua kilichowaka eh?
Mimi nimeona tu, ila sitokuwa mzungumzaji juu ya hilo, ila nimeona.
Unajua Gambo ni mtu fulani hivi giant kwenye eneo lake.
Giant kwa maana ipi?
Yaani huwezi kumuingia tu kirahisi. Sasa mheshimiwa pia na yeye unaona wamekutana sasa.
Mkuu wa mkoa na mbunge.
Wamekutana kwenye engo mbili tofauti, lakini mmoja ana nguvu yake. Kuna mmoja akiwa eneo fulani ana nguvu, ukitoka kule ukirudi kule nyumbani unakuwa chini. Yaani ukitoka pale Mheshimiwa Gambo akienda bungeni ana nguvu yake akiwa kwenye chombo chake.
Ila akitoka pale ukirudi nyumbani ukisema sasa karibu Arusha,
Unakutana mkuu wa mkoa.
unakutana na mkuu wa mkoa.
Moja kati ya kitu ambacho alikisema Mheshimiwa Paul Christian Makonda, alisema jana, alizungumza akawa amemtaka mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo kuachana na siasa za uchonganishi, lakini badala yake ahudhurie vikao.
Ndio.
Vikao vya nini? Vikao vya mipango.
Hai.
Mipango ya ngazi ya halmashauri na vile vya ngazi ya mkoa, ili kuweza kujadili kwa pamoja kuhusiana na changamoto lakini pia suluhu za masuala mbalimbali ambayo yanahusu mkoa wa Arusha kwa ujumla.
Ndio.
Kwa anasema lalamiko lake hahudhurii, na pale nadhani aliibua hoja ya moja kati ya barabara kwamba zina changamoto kubwa. Kasema wewe huhudhurii vikao, ila hapo unazungumza, ila kwenye vikao huji, ambapo kule ndio kuna mipango yote kwamba tuna changamoto zipi, lakini mipango ya utatuzi wa changamoto upo vipi, kule utokei, kwa mujibu wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Hatokei. Hayo ndio yanaendelea kule Arusha kule. Yako moto. Na akivumilia atakuwa ni Mrisho Gambo.
Kuvumilia nini? Kuvumilia.
Yaani asiseme chochote. Hiyo Mashaka kati. Yaani nitaitoa Gambo, nitaweka Mrisho Mashaka. Gambo haitakuwepo. Ile ikiwepo Mrisho Mashaka Gambo.
Ikiwepo Mrisho Gambo.
Mrisho Gambo. Atazungumza neno. Ila ikiwa Mrisho Mashaka atakaa kimya.
Kwa hiyo sasa hivi unampa muda kidogo.
Sasa hivi ni Mrisho Mashaka.
Bado uko kwenye uvumilivu.
Bado ipo hajahama kwenda kwenye Gambo bado.
Atakuja tu.
Kwa sababu kuna namna nimemwona kameza mate hapo nikapita tulia. Kajua mheshimiwa huyo. Basi tuhitimishe na gazeti la Mwananchi hivyo
Sawa sawa. Tarehe 7 leo Jumanne,